Kuna deep freezer ya kuhifadhi samaki mpaka tani 1.5. Mheshimiwa Rais, hapa pia tumeweka vifaa hivi. Tuna nyavu hii hapa ambayo ni sehemu ya mkopo, lakini pia vile vile tuna fish finder. Hii tunatoa elimu kwa wavuvi wetu. Tumetengeneza application ambayo inakuwepo katika simu, inaratibiwa na taasisi yetu ya TAFIRI, ambayo inamwezesha mvuvi kujua mahala samaki walipo, umbali gani na uelekeo gani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunawapa na GPS ambazo zitawaelekeza wapi walipo na wapi waende kwa ajili ya kukwepa kupotea. Mheshimiwa Rais, pia tuna pampu ya maji. Hii ni kwa kuwasaidia wavuvi wakati wakiendelea na shughuli zao za uvuvi, badala ya kuchukua ndoo kumwaga nje, hii ni automatic, anabonyeza na maji yanakuwa yanatoka wakati wote. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa maono na maelekezo yako. Ulitupa jumla ya fedha shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kuwainua wavuvi. Kazi imeanza. Mheshimiwa Rais, tunataraji na tuko tayari kuendelea na zoezi hilo, na hapa tunao wanufaika wawili ambao wanataka kutoa ushuhuda. Naomba kwa ridhaa yako watoe shukrani. Mmoja ni mama, na naomba nimteue huyo mama aifanye hiyo kazi. Karibu sana, dakika moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mama Samia Suluhu, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Shukrani Shamte, mkulima wa mwani nchini. Mheshimiwa Rais, tunakuomba nichukue dhamana hii kwa wakulima wa mwani nchini. Tunakushukuru sana kwa kutupatia mkopo wa boti wenye malipo nafuu. Tunakushukuru sana. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu. Boti hizi zitatusaidia kwenye shughuli za mwani kwa muda mrefu. Boti hizi zitatusaidia kulima mwani kina cha maji mengi. Boti hizi zitatusaidia kubebea mwani wetu kutoka kwenye maji mengi kuja pwani. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais sana. Tunakuomba utuombee vifaa vingine. Wakulima wa mwani wengi sana mchini, utuwezeshe boti zingine, mahitaji ni mengi, boti zilizopatikana ni chache. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa na taadhima nikuombe tuwakabidhi hii funguo, na baadaye kwa sekunde moja pate kuhakiki wanufaika wako pale. Tunataka uone boti ulizozitoa kwamba ni kweli zinafanya kazi. Kwa hivyo hapa tuna kazi mbili tu ndogo, moja tutawakabidhi hii funguo ya mfano, na baada ya kuwakabidhi zoezi la kuziona zile boti wakati zinaondoka pale litaendelea.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anashika sasa mfano wa funguo na kuwakabidhi wanufaika. Naam. Uvuvi ni utajiri. Ufunguo huu umeandikwa uvuvi ni utajiri. Wanashika hawa wanufaika.
Vikawasaidie kuinua maisha yenu, sawa? Na vifaa hivi hatukusudii vilete ugomvi kwenye vikundi vyenu, bali vikaimarishe umoja wenu na mkafanye kazi kwa bidii ili muweze kujenga uchumi wenu vizuri, sawa?
Makofi mengi na vigelegele. Wanakabidhi.